Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya mapishi. Mapishi yetu ya leo ni ya rosti la mayai. Natumai mtafurahia recipe hii mpya. Karibuni hadi tamati. Kwenye mahitaji yetu ya leo tutahitaji tomato zilizogretiwa, mayai matatu yaliyochemshwa, tutahitaji dania, kitunguu maji, tomato ya mkebe, hoho na carrot. Vile vile tutahitaji kitunguu maji, tutahitaji pilipili manga na mwishowe tunahitaji chumvi kuongeza ladha kwenye chakula chetu. Baada hapo, kwenye mafuta yaliyopata tutatia kitunguu chetu maji. Tutakaranga kitunguu hichi polepole hadi kiive. Baada ya hapo tutaongezea dania, carrot zetu. Hii ni carrot moja medium. Tutachanganya kila kitu vizuri ili kiive. Baada ya hapo tutatia hoho. Tumetia hoho na carrot mwanzo ili ziive vizuri. Kunao wanaopendelea crunchy, ila kwa mimi nilihitaji ziive vizuri. Baada ya hapo tutatia garlic yetu, kitunguu thomo chetu. Acha kila kitu kiive huku tukimwaga ndani tomato zetu tulizozigrate. Hizi ni tomato tatu medium nimezigrate ili ziive vizuri, tusipate maganda ya tomato ama lolote lile. Tuongezea chumvi kuongezea taste kwenye chakula chetu, black pepper kijiko kimoja cha chai. Kama ni mpya kwenye channel hii, tafadhali usikose kubofa the subscribe button ili upate recipes kila nitakapo post. Utaongezea maji kiasi cha kwako, ina depend walaji ni wangapi na ina depend na uzito wa roast unalotaka uwe. Tutatia mayai yetu polepole ndani ya mchanganyiko huu. Hii ni kuhakikisha kuwa mayai hayatovurugika. Koroga mchuzi wako na mayai polepole ili mayai yako yasivurugike. Baada hapo utaacha ipike kwa dakika 2. Baada ya dakika 2, kama mnavyoona, mchuzi huu unavutia na mchuzi wetu uko tayari kuliwa. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kurudi tena siku nyingine. Unaweza kula chakula hichi kwa wali ama chochote kile.